Na kwa namna ambavyo unamfahamu pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani kipindi kile kwa upande wake, jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza naye ilikuwa ni ngumu kiasi gani labda kukabiliana na kile ambacho kilichokuwa mbele yake? Alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ana imani kwamba atafanikisha kile ambacho anakitaka, ama kuna nyakati alikuwa pengine labda mkizungumza unamwona ni mtu ambaye kama vile alikuwa anafikiria pia kulingana na maamuzi aliyofanya, labda kuna mahala alikosea?
Kwa muda ambao nilikuwa nikiongea nao sikufika kuongea naye kwa face to face kwa sababu pia tunakuwa tuko mbali. Tunashindwa kukutana kwa sababu ya kazi zetu, ya muda. Ila pia nilikuwa nimeona tu akiwa ananiambia wewe usijali. Kwa mimi nilikuwa na hofu kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa. Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Ila mimi nikawa najiuliza mwenyewe, why Feisal kafanya maamuzi ya namna hii? Why Feisal leo haya maamuzi aliyofanya mpaka nchi inasimamia? Why? Kwa nini? Ni nani ambaye yuko nyuma ya Feisal? Ni nani ambaye anamzunguka Feisal? Ila mimi ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza mimi kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo ukiliangalia sio rahisi, ila kwa sababu yeye ndo alikuwa amefanya maamuzi, anajua nini anachokifanya, ndo alikuwa inawezekana akawa anajua uzito au wepesi wa hayo maamuzi ambayo kayafanya.